Kubwa kabisa la chakula ambalo ni carbohydrate au chakula cha wanga ambacho ndio chakula kikuu. Yaani ukienda nyumbani kwa mtu huwezi kukosa chakula aina ya wanga, ambacho chakula chenyewe kile kinapatikana kutokana na vyakula aina ya ndizi mbichi na aina yote ya nafaka unaifahamu. Ile ni product ya wanga. Ukisema mahindi, ukisema ulezi, uwele, mchele, vyote ni wanga. Kundi la pili tuna la protini. Protini sasa imegawanyika, ndio maana tumesema kuna makundi sita sasa hivi. Protini imegawanyika mara mbili. Kuna protini ya wanyama na protini ambayo inatokana na mimea. Protini ya wanyama ni zile nyama zinazotokana na wanyama na mazao yake pamoja na wadudu kama senene, kumbikumbi ambao nao ni protini. Lakini kundi la B yake ni lile linalotokana na mimea, ambapo kundi la mimea sasa ni lile tunasema ni jamii ya mikunde na maharage, yote ile tunapata protini ya mimea. Kitaalamu tunasema protini grade B au kuna A kwenye wanyama. Kundi la nne sasa ni la vitamin. Vitamin ni kundi ambalo mara nyingi utaona hata yani kwamba watu alichukulimu, lakini lina umuhimu mkubwa sana. Ni vitamin na madini, makundi yanafuatana haya. Vitu vyake karibia vyote vinafanana. Kwa sababu vitamin source yake kubwa tunapata kwenye mboga za majani na matunda. Matunda hususan tukisema matunda ambayo yana ile njano au wekundu, ndio matunda mengi ambayo yanapatikana yanaweza kupata nini hizi vitamini kwa wingi. Lakini pia tukija madini, kwa upande wa madini nayo utakuta source ya madini tunasema cha kwanza ni chumvi ambayo pia imefanyiwa imeongezewa madini, lakini chumvi yenyewe na mboga za majani ambazo ni zile green na baadhi ya matunda na viazi vile vitamu ambavyo viazi lishe vyenye unjano, ukikata hiki kiazi ni cha njano, kile tunapata madini mengi kwenye vile. Na kundi lingine sasa la sita ni mafuta. Kwenye mafuta napo tuna mafuta ya aina mbili. Kuna mafuta yenye lehemu nyingi na mafuta ambayo hayana lehemu. Yaani tunasema good fat na bad fat au good cholesterol and bad cholesterol. Yale yenye lehemu nyingi ni mafuta yanayotokana na wanyama. Mafuta yoyote yanayotokana na wanyama tunasema yana lehemu nyingi. Na ili kujua mafuta yana lehemu nyingi, wanakwambia yale mafuta ambayo yana lehemu nyingi yanakuwa solid kwenye nini, room temperature. Yaani katika hali ya kawaida tu umechukua mafuta yako dukani, umeweka jikoni, unatumia, utashangaa kesho ukija yameganda. Tunasema yana kiwango kikubwa cha lehemu au cholesterol. Lakini mafuta ya kundi la upande wa pili ni mafuta yale yanayotokana na nini? Na mimea. Mafuta yanayotokana na mimea yana kiwango kidogo sana cha lehemu, na ndio tunasema ndio mafuta mazuri ya kutumia. Yale mafuta katika room temperature tunaposema ukiwa katika hali ya kawaida, muda wowote yanakuwa katika hali ya kimiminika. Sasa katika makundi haya ndio maana tunasema kuna usemi tunasema ulaji unaofaa. Tunapofikia umri fulani sasa tunatakiwa tuanze kuangalia haya makundi sita, tuone ni kipi ambacho sisi kitatufaa kwa umri wetu na wakati wetu. Kwa mfano tuzungumze sasa kwenye umri ambao tunao sisi hapa. Sisi kwa mfano ni umri ambao tunasema ni wa utu uzima. Vyakula tukiangalia kwenye listi ya vyakula vile sita, yaani sasa tunatakiwa tuende labda kinyume kutoka, kwa sababu tumeanza carbohydrate, tunasema ndio nyingi ya chakula ambacho yani hata kwa wingi tunakila kwa wingi na ndio kinachotumika kwa wingi. Tukiangalia carbohydrate matumizi yake mwilini, unasema ni kuupa mwili nguvu plus joto. Carbohydrate yenyewe tunavyoitumia kwa wingi, kama hauna kazi za kuifanya ile carbohydrate ile nishati uliyoweka mwilini itumike, mwisho wa siku inabadilishwa kwenda kwenye simple sugar, au kwanza tunaanza kwenye glycerol ambayo inahifadhiwa mwilini kama mafuta, na yale mafuta yakikaa kama hayajatumika au yasipotumika yanaingia kwenye simple sugar ambayo Ambayo mwisho wa siku ndio yanaanza kusababisha madhara mwilini. Sasa ili tuweze kuepuka maradhi ambayo sio ya kuambukiza kama pressure na sukari, tunatakiwa kwa umri wetu huu wa utu uzima tuanze kupunguza vyakula vya aina ya carbohydrate. Kwa sababu ya kwanza nimesema carbohydrate ina tabia moja. Unapokula kile chakula na haukukifanyia kazi, kwanza kinabadilishwa kwenda kwenye mafuta. Kikishabadilishwa kwenda kwenye mafuta, ili kiweze kuhifadhiwa mwilini, kinaanza kukufanya wewe uongezeke nini? Mwili. Ukiongezeka mwili, unaanza kupata nini? Maradhi. Kwa maana kwamba mafuta yale yakienda, ukiangalia katika mwili yanakaa sehemu za tumboni na nje ya ngozi, yani tunasema kwenye misuli. Sasa mafuta kinachofanyika mwilini kule ni kwamba yataenda yatabana ile mishipa yako ya damu, kwamba pressure ya damu ilikuwa inasukumwa na moyo iende kwenye labda kidole cha mguu au iende kwenye ubongo, ile pressure sasa inakuwa yani haiwezi kwenda tena kwa ule usmooth ambao ilikuwa nayo mwanzo, kwa sababu ule mshipa umebanwa na mafuta. Kwa hiyo kwa mfumo wa mwili ulivyo utalazimisha kwamba lazima damu ifike lile eneo. Sasa damu ikishalazimishwa, ndio hapo mwisho wa siku tunaanza kupata kitu kinaitwa nini? Hypertension au pressure, si ndio? Kwamba ukienda kupima sasa damu yako inatembea haraka, unaanza kupata shida ya kuhema, unaanza hata usiku ulali, kwa sababu damu mwilini inalazimishwa kwenda maeneo mbalimbali ya mwili kwa lazima, sio tena kwa ile njia ya kawaida.